Word haraka haraka tu to share a word, a short word, because tuliagana watoto waje 11:30, tuanze by 11:30 tuwe tukianza, so I'm sure they are already on the way. Bwana asifiwe. So taingia tu kwa neno kidogo ili tukaweza kushare siku ya leo, na ni neno litaendelea na kutu encourage na kutupatia nguvu. Praise the name of the Lord. We shall go to the word of God that is in Zechariah. Zechariah, we've shared this word siku ingine na najua hii si siku ya kwanza kuishare, but let us go to Zechariah 8. Let us see what the word of God is telling us today. Zechariah 9. Hallelujah. Zechariah 9. Zechariah chapter 8. If you're there, you can read for us. Let's start from 1. Praise the name of the Lord. If you're there, we can read. The Greek man, the Swahili man, all of you.
Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova mũnene wa ita ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, nĩ kũigua njiguĩte kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Zayuni, ngakĩigua kĩgoru thũgũtĩte mũno nĩ ũndũ warĩo. Ningĩ Jehova ekuuga atĩrĩ, nĩhũndũkĩte ngacoka Zayuni, na nĩngatũũra o gatagatĩ ka Jerusalemu, narĩo itũũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩrĩtuo itũũra rĩa ũhoro wa ma, nakĩo kĩrĩma kĩa Jehova mũnene wa ita gĩtuo kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu nĩkũrĩgĩaga gĩtindanio gĩa athuri o na iheti, mũndũ o mũndũ anyitĩtie mũthĩgi wake na guoko nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩtie matukũ mao ma ũkũrũ.
Bwana asifiwe. Tusimamie hapo tusomee kwa Kiswahili.
Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Bwana asifiwe. Bwana aliwaongea kuhusu mji wa wapi? Yerusalemu. Anasema vipi? Ya kwamba yeye amefanya nini? Ako na wivu naye na Yerusalemu, na wivu mkuu. Kwa nini? For her with great fury, jealousy, yani wivu. Hebu nikuulize, ushaona watu saa ingine uana, mtu anaua mwingine kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa amependa mtu anamuua kwa sababu ya kumpata na mtu mwingine. Kiwivu, kiwivu. Bwana asifiwe. So tunaambiwa upendo ule Bwana anayeupenda Yerusalemu nayo. Bwana asifiwe. Thus says the Lord of hosts, I was jealous for Zion with great jealousy. Na kiwivu kikubwa. Maana nini? Walikuwa wamekosa, maana walikuwa wamepeleka upendo wao, walikuwa wamepinduka na wameanza kwenda kwa miungu mingine. Wale ambaye yeye amependa, wale ambaye yeye anapigania, wale ambao yeye aliwatoa Misri kwa mkono wa kulia wa nguvu. Bwana asifiwe. Wakafika mahali wakapinduka, wakaenda kwa miungu mingine, wakainamia miungu mingine. Naye anasema nini? I was jealous, nilikuwa na wivu kwa sababu ya Zayuni, na nilikuwa na wivu mkuu. And I was jealous for her with great fury. Na hasira. Why? Because alipenda Zayuni. Hallelujah. Alipenda kama vile mimi na wewe siku ya leo tuko supposed kuelewa amekupenda hivyo. Na ndio unaona mara nyingi akija na kutukanya, na kuja na kutuambia tuache, to stop, na anakuja anatushika, anaturudisha kwake kama vile ametenda asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu akisharudi kwake, mtu akishanyenyekea arudi kwake, hakika huyo Mungu hutenda mambo makuu.
Haleluya. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana leo anasema nini? With a great jealousy. With a great jealousy I was jealous for her with great fury. Lakini asema nini? Thus saith the Lord. Sasa nimerudi kwa Zayuni na nitaishi wapi? Katikati yao. Haleluya. Yesu, Biblia inaniambia ni kupenda, alipenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee. Alipoangalia mwanadamu akaona tumeshindwa na kukaa na utakatifu, tumeshindwa na kukaa na tumeshindwa na kutimiza utakatifu wake. Akaona wacha nitume mwana wangu wa pekee, maana upendo ule amekupenda, ametupenda nao ni wa ajabu. Atume mwana wake wa pekee ili aje achukue mapigo yetu, achukue yale ambaye yangetupata kupitia kwa ule wivu wake wa ajabu, upendo wake, tungepatana na hayo mapigo. Lakini akaona hawa vile nimewapenda, huu upendo ambao nimeupenda nao bado nitabadilisha, bado nitawarudisha kwangu, bado nitawafanyia rahisi kuja kwangu. Amen. Na alifanya rahisi kivipi? Kwa kutuma mwana wake wa pekee afe msalabani, achukue mapigo hayo ambaye wewe ungeyachukua, achukue uchungu ule wewe ambao ungeuchukua, maana hatuwezi sisi wenyewe. Si tunaimba haleluya, mimi sina wema wa kutosha. Si tunamwimbia hivyo, mimi sina wema wa kutosha, na hakika hatuna. Wewe usijaribu kujiona wewe ni mwema kushinda ule mwingine. Usimtazame ule mwingine anafanya dhambi uanze kufikiria wewe ni mzuri ama you're so wonderful. Wewe muthingu muno, wĩ thingi nene. Hakuna. Sisi tunaitwa wake kwa ajili ya ile alifanya msalabani Calvary. Amen. Kwa sababu ya huo upendo. Haleluya. Hivyo ndivyo aliturudisha kwake. Hapa tunaona ya kwamba then the Lord said, I am returned unto Zion and will dwell in the midst of Jerusalem. Yeye anakaa katikati yetu. Akasema nini? Naye yule ambaye atakayeamini, nimesimama mlangoni nabisha. Yule ambaye atakayeamini, nitaingia ndani yake, mimi Baba, Mwana na Roho. Anasema anarudi kwa Zion ili aishi Yerusalemu. Anasema pale tukiangalia katika New Testament ya kwamba alisema niko pale nabisha, tukikufungua, tukikubali aingie, anakuja anakaa ndani yetu. Yesu akasema hakuna kuachwa, tutawachwa kama watoto yatima, tunaye msaidizi. Haleluya. Asubuhi ya leo tumemuona, si tumeona vile amekuja na ametenda miongoni mwetu. Praise the name of the Lord. And Jerusalem shall be called a city of truth. Tumeambiwa nini? Ya kwamba yeye mwenyewe wengi wataona yale Baba atatenda miongoni mwetu na watakiri ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Amesema mgeni nenda. Haleluya. Kile ametenda leo, hakika ukitazama hili neno linaenda sambamba na vile anasema. And Jerusalem shall be called a city of truth. Tutaitwa nchi ya nini? Ya haki ama ya ukweli.
Mji wa kweli.
Mji wa kweli. And the mountain of the Lord of hosts, the holy mountain. Hallelujah. Akasema sitarudi kuishi katika nyumba ambazo zimejengwa na mikono ya mwanadamu, bali wewe ambao umemfungulia hapo ndani yako ndio yeye anaishi. Praise the name of the Lord. Na ndipo wakati wa kwenda, wakati wa kurudi, Baba anatembea pamoja na wewe. Hallelujah. Wana wa Bwana, wacheni tuanze kuelewa na kujua ni nini huyu Mungu anasema. You see, the problem is we reason too much, we know too much, we understand too much. Kile ambacho sicho kile Baba anataka. Yeye anataka tumsikie na tuelewe tu as simple vile amesema, chukua hayo maneno hivyo hivyo na usianze kusema ninataka kuelewa. Kutaka kwetu kuelewa na kutaka kufafanuliwa na mwingine ndio kumefanya tusitembee naye kulingana na vile yeye anasema. Utaitwa nini? Mlima wa nini? Mtakatifu wa Bwana. The holy, called a city of truth, the mountain of the Lord of hosts, the holy mountain. Bwana asifiwe. Hallelujah. The holy mountain, mlima mtakatifu wa Bwana, kirima gĩake kĩamũre. Mwathani agocwo. Hallelujah. Reke twĩrekererie harĩ we, twĩrekererie maĩ yake, mkononi mwake. Just let go. And I keep on asking, Huyo mwingine ama hao wengine kweli unaweza walinganisha na kushikwa na Mungu na Mungu kukuita wewe utakatifu wake? Unaweza linganisha hayo? Haleluya. Anaendelea na kusema nini? Number 4, Kiswahili, because I think Kikuyu we read.
Bwana wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu.
Asema hivi. Aha. Ehe. Ehe.
Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana.
Kwa miaka. Haleluya. Kwa hivyo anasema nini? Ya kwamba itafika mkishasikizana naye, vile amerudi kwetu, vile yeye alitupenda na akatushika, ya kwamba hakutakuwa na adui kuja kumaliza, hakutakuwa na korona kuja kuangamiza. Itafika wakati nchi inaonekananga haya na ndio toire ndio kwa ndio kwa nani. Haleluya. Na gutinerwo nyũmba bara-inĩ, ti atĩ tũkagwo kũrorwo nyũmba, tũcemanagie bara na kamũkwanjũ, hata mimi niko. Haleluya. Oh, haleluya. Ni mimi nimesema. Thoma na Gĩkũyũ nĩgetha Mũgĩkũyũ amenye ũrĩa Gĩgiriki amenye ũrĩa arerwo. Number 4.
Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ.
Nĩ ũrauga
Jehova mũnene wa ita.
Jehova ũrĩkũ? Aha.
Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio gĩa athuri o na iheti.
Ehe. Gĩtindanio. Nĩ mũraigua? Gĩtindanio ti nyũmba tũkae gũgwetha. Nĩ tũgacemania kũu tũgatindania mburoti-inĩ. Ciĩta ndaigua kũrĩa gĩcagi nyona igĩtwo mburoti. Eko e mburoti.
Ebroti.
Haleluya. Bwana asifiwe. Gĩtindanio gĩa kĩ na kĩ?
Nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio gĩa athuri o na iheti.
Athuri na iheti.
Mũndũ o mũndũ anyitĩte mũthĩgi wake na guoko nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩtie matukũ mao.
Oh, haleluya. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũingĩhĩtie kĩ? Niĩ ndegwatĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ati tunakuja kutishwa na shetani ati na magonjwa. Alisema katika neno, they will not come nigh my dwelling. Hazitafika karibu na nini? Ati itigoka ke? Hakuhĩ na hema ya. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi kile kiko wala kile kinaendelea, Baba anasema ni haitakuja wapi? Karibu. Na wapi? Na hema yetu. Kwa sababu amesema, thus says the Lord, there shall yet old men and women dwell in the streets of Jerusalem, every man with his staff in his hand for very age. Miaka ĩtatũ Nancy, ĩyo magana matatũ na bado makĩria ma matatũ. Haleluya. Shauri yako. Asubuhi ametuambia usiogope na usifikirie hata ukisikia kakiuma mwambia mwili we twaramera mĩĩrĩ ithuĩ tiamerathĩra. You mwili wewe uliponywa na Yesu Kristo. Pona in Jesus name. Haleluya. Na tuliagana kutoka sasa watu wa victory ni kunena uhai. Usirudi kukaa na mtu atakwambia sasa unaona sijui mtoto sijui mtu wako sijui hapo una mtu akija kukuletea mambo negative, no. And I keep on refusing. Siku hizi mimi ni mkali. Nikisikia mtu ananena kitu negative na kaanza hapana, haraka haraka sitaki kusikia. Because nimekwisha elewa kutoka kwa ulimi kuna nini? Nguvu ya na kifo. Sasa usiongee tu ati kwa sababu mtu anacheka ama muongee na mtu hapo uanze kukubaliana na yeye vile amesema, kataa. Kana ule mtu anasema kama Mama Nancy miaka 300 na zaidi tunaishi, namwambia yes dada, 300. Haleluya. Ukisikia kamwili kizungu chungu kidogo asubuhi tumeambiwa ambia mwili, ambia mifupa, mifupa wewe pona in Jesus name. Tumbo wewe pona in Jesus name. Mtoto mwana wako, mke, mume wako mwambie pona. Hata kama haji kwa kanisa, mwambie in the name of Jesus pona. Ndio tũrakũrania nawe. Onako nĩ mũnyui njohi, wewe no nĩ ĩrarũra. Nimewaambia mara nyingi tukiwa Nairobi. Kuna wale tulikuwa tunashikana nao maombi. Kule kulikuwa kuku na mchezo ya kiroho. Na watu walikuwa uomba. Kuna mmoja alitoka na Mombasa na nishawaambia hiyo ushuhuda.
Akatoka Mombasa, alikuwa shakataa kuacha ulevi. Bibi pande hii ni kuomba kuomba. Alitoka Mombasa na yuko kazi, akakuja Nairobi, akakuta bibi kwa nyumba. Na unamenya nĩ ũratũmire ndige njohi mba we nĩ mahoya maya maku. Sasa yeye alikuwa anashindwa. Mahoya na mimi baa tunaingiliana wapi? Sijui nini mtu mwenyewe alisikia, sijui nini aliona, lakini aliacha pombe na alimake sure amekuja Nairobi kupiga bibi yake. Unakumbuka tupewe ushuhuda. Akuja Nairobi kupiga bibi yake. Watu walikuwa uomba nirure na mayaroraga marekagia mundu atekũria na ndekũmũnegenia oka ndauga ĩrũre mwathani. Ukwenda kĩcai ĩrũre mwathani. Haleluya. Na nĩ aroraga na magatiga. No anahara. Na wale wamama tulikuwa nao walikuwanga si mchezo. They were not a joke. They used to pray. Wacha hivi mnashindana mkiambiana, what are you doing that for? Mahinda macio mũrate mũtihoye. Haleluya. Na tiga gũtinda ũgĩthiĩ ũkũhoerwo nĩ ũyũ, njĩrwo nĩ ũyũ. Haha hatirĩ mwana wa kĩroho. Tũtiga haha gũtinda tũgĩthiũrũrũka no ũũ. Ndathiĩ kwa ng'ania hoerwo, ko ũtangĩhoya we. Ndarakũigua. Hivyo ndio mnapotezana. Bwana asifiwe. Piga magoti, omba. Kesho ukuje na ushuhuda. Kwangu niliomba kukakuwa hivi. Niliwaambia mimi nilianza kuombeanga watu sikuwa mimi mtoto wa kiroho wa miezi. Na naomba nikiwa bank naona miujiza kazini kule nafanya job. Because nilipokea na nikashika. Sikutaka kujua kutoka kwa mtu mwingine. Hivyo ndio umesema nilipotembea kwa barabara naambia baba. Baba si wewe umetuambia. Na neno limeniambia hivyo. Na hivyo namwambia naenda napata. Haleluya. Amesema hakuna uzee, wacha ninajua nimeambiwa time, nimeambiwa nimepewa few minutes sababu tuko na kazi mingi. Number 5 tunaambiwa nini?
Ningĩ kũu njĩra-inĩ cia itũũra rĩu kũgĩage itutu cia tũmwana na tũirĩtu tũgĩthaka njĩra-inĩ ciarĩo.
Bwana asifiwe. Kugia na itutu yake.
Itutu njĩra-inĩ itũũra rĩu kũgĩage itutu cia tũmwana na tũirĩtu tũgĩthaka njĩra-inĩ ciarĩo.
Number 6 ĩkauga atĩa?
Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: ũndũ ũcio ũngĩkonagwo ũrĩ wa kũgegania nĩ arĩa magakorwo matigarĩte a rũrĩrĩ rũrũ matukũ macio-rĩ, anga wagĩtuĩka wa kũgegania ũkĩonwo nĩ niĩ? Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũũria.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma Kiswahili.
Na hizo njia za miji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake.
Wakicheza. Ndio, kutakuwa sasa wanaume wamelewa. Unajua nilienda, mimi nitasema tu nikiwa hapa. Unajua kuna siku nilienda kununua mboga mahali pengine hapa Mshada. Na unajua mimi naongeleshanga saa nyingine hata wanaume hapo barabarani, lakini bishop hajui. Na wapigianga kelele. Nauliza rĩu mũkĩtwo rũrĩrĩ mwĩrwo tena umĩrai nĩ irĩkũ ingĩumĩra? Ũguo nĩguo mũriumĩraga. Wanaonanga haya wananiondokea. Mama mwingine akania msichana tu, young lady. Nikaongea na yeye. Kamza, oh, akanionyesha mtoto tu vile story. Nikamza yuni hapo ncheka. Akaniambia aka tu. Rĩu ndĩrakĩgĩa nau wamuona ũrĩa ndũraga ndĩmũrogotaga mũtaro harĩa. What? Sasa unaona? Hatire nginya mwana. Koguo na koguo kama kwa compound yao kwa hivyo hakuna mtoto wa kucheza na kurukaruka hapo, ako peke yake. Kule ameolewa. Lakini tunaambiwa katika streets of the city shall be full of boys and girls playing in the streets. No more tumekataa. Tuwe tukikataa katika jina la Yesu Kristo. Hivi Baba anasema kuwe hivyo. Amen. Kama ni kwako nyumbani kunakuwa na watoto wanaruka ruka kumejaa. Na wewe umezeeka uko unaona watoto wa watoto wa watoto wako. Haleluya. Watoto wa watoto wa watoto wako. Haleluya. Mimi nimeona. Na nimeona tumepigwa, nimeona mimi, maishosho, mama yangu, mimi, Melissa hapa. Na hiyo picha iko home. Na hivyo na hivyo na hivyo. Bwana asifiwe. Hivyo ndio iko supposed kuwa. Na hivyo ndio Bwana ametuambia. Nitoa mkelele. Thus says the Lord. Number 6.
Bwana wa majeshi asema hivi: ingawa hili ni neno lililogumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo,
Mnaweza ona ni kama ngumu. Wewe unaweza angalia uanze kuona. Nani umeona leo? Na wewe kweli amwagiza muda uga Araigua ta mĩaka ĩthiĩte rĩu ta e hakuhĩ gũthiĩ, tũtirathiĩ. Tiga gũcoka kwĩrathĩra. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati unaona kama ni ngumu. Rakeli, sio ngumu. Wacha kuona kama ni ngumu. Twatwana, twatwana, twatwana. Nao. Amen. Anasema nini? Hata kama tunaona ni ngumu.
Je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, asema Bwana wa majeshi.
We, hiyo iwe ngumu mbele ya Mungu. Yaani hiyo ni kitu ngumu sana Mungu kutimiza. Wewe ukae miaka 700. Ni ngumu. Tell me, you think it is hard? Tumeulizwa hapa asubuhi. Wewe hapo umefika umejifanyia nini kutoka siku ile umezaliwa? Asubuhi tumeulizwa hivyo. Mimi hutaka kusikiza roho vile anaongea. Wewe mpaka hapo umefika. Brother Victor, hau ũkinyĩte nĩguo ũrorio. Nĩkĩ wĩongereire? Hakuna. Na wewe kwa hivyo unaweza ona kama ni kitu ngumu hii anasema, mimi nimepokea. Mimi baba nimepokea. Mimi kwangu mimi nimepokea. Sijui kama wewe umepokea. Muulize mwenzako wewe umepokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaendelea na kutuambia nini? Namba 7. Mimi nakimbia kwa sababu ya mataa.
Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: Atĩrĩrĩ, ngahonokia andũ akwa moime bũrũri wa mwena wa irathĩro, o na moime bũrũri wa mwena wa ithũĩro, ndĩmarehe gũkũ, nao matũũre o gũkũ Jerusalemu thĩinĩ, nao matuĩke andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao, ndĩ wa kwĩhokeka na ndĩ mũthingu.
Anasema hivi. Yes. Aha. Yes. Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi.
Hata kama umetupwa wapi. Si amekuja asubuhi ametenda. Unajua kile ninafurahia. Ni hii muhuri ambaye ameweka asubuhi. I think that's why I'm so excited. Maana haya yote tunasoma, si ametuambia saa hii. Si tumeelezewa wale tulikuwa hapa. So mimi najua ni muhuri anaweka, eh? Na
Nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu.
Kule kote tulikuwa tumetupwa sisi, tumefunguliwa leo. Na atatuleta katika mji wake mtakatifu,
Nao watakuwa watu wangu,
Nasi tuwe watu wake,
nami nitakuwa Mungu wao, katika kweli na katika haki.
naye Mungu wetu, katika kweli na katika haki, in truth and in righteousness.
Kweli na katika haki.
Tukumbuke naye kwa sababu yeye ndiye anafanya, sio mwanadamu. Yeye ndiye anatimiza, sio mwanadamu. Nasi kubalini tusimame katika ukweli na katika haki. Simama katika haki, simama katika Mungu, simama katika ukweli. Hata kama unapata watu wa aina gani, ama unapatana na watu wanakukaribisha kufanya vitu gani ama vituko aina gani, kataa, katalia kwa Mungu. Haleluya. Hata kama utakunywa strungi na kitu kusame siku kadhaa, we katalia hapo. Usiitwe pande hii uingie, usiende kucheka cheka na watu ati kwa sababu wanakula hapi pande hii, wewe unaenda kula hapi, ama because hawa wanafanyanga hivi ndio wako na hii ndio unaenda kufanya. Katalia katika ukweli na haki. Hapo the moment umekatalia hapo, ye uangalia, hiyo ni utakatifu wangu, haki yangu ameongea, haki yangu ameitana, haki yangu halali njaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema wote. Haleluya. Tuko wapi? And I will bring them, and they shall dwell in the midst of Jerusalem, and they shall be my people, and I will be their God in truth and in righteousness. Hallelujah. Because Mungu mwenyewe haji mahali hamna utakatifu wake. Haji mahali hakuna haki yake. Don't forget, na usidanganywe na mtu. Ati utaweza kukaa kando pande hii na bado Mungu anatembea na wewe. Angalia mwingine ambaye huwa wana compromise. Kukaa mguu moja ndani, mguu moja nje. Alisema ni either you're hot or cold. Na kama wewe ni katikati, vuguvugu, anasema atakutapika. Haya, imagine utahikitwo ni Ngai. Akutoe. Na unasemanga tu mimi niko church, nimeokoka, mimi naendaga church every Sunday. Ndio sisi tutakuona. Wewe Father. Huyo ambaye anasema anataka ukae katika kweli na haki. Na umekaa katikati. Wakiitana palini kanywaji huko huko, hata wewe ni top 10. Wakiitana tunaitwangwaje tu tunabaiwanga gari. Naona kwetu kwanza huko ametutisha, wengine wanakaanga kama anataka kututukana. Wengine hapa alituambia I am on the incline. Alisema ni incline ama ni decline. So nyinyi mrudi yaka lazima wanaitwa nini? Mnawaitanaje? Oxy? Sire nini? Sisikii? Haya, mnaongea polepole. Hiyo uto. Ukiona kameslay, kamebaiwa kagari na wewe unaenda kuslay. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Children of God. Kwani huyu anadanganya ndio tumeulizwa? Anaweza danganya. Yeye kubariki hawezi. Si afadhali nibarikiwe hata mimi nikitembea najua this is the work of my heart is blessed. Ndĩrambĩrĩirie na kwendia thũkũma cia 10 ũguo mũthĩ ndĩna kioski ng'ima, rũciũ nĩ supermarket. Haleluya. Tulisikia wakiongea kuhusu huyu amekufa wa Two Rivers. Si tulisikia alianza Mosmos. Wewe ulisikia historia ya huyo mzee? Na unaweza kaa naye umwadmire useme naona he started pole pole. Look where he is today. Na hapa hadi amefikisha ndio awachie sasa uzao wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu bariki kazi ya mikono. Tukaeni katika utakatifu wake. Bwana asifiwe. Tukatalieni hapo. Next verse, kwa sababu najua sasa ni mimi natakiwa niondoke.
Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: wĩyũmĩrĩriei inyuĩ mũiguaga ndũmĩrĩri ici matukũ maya ciumĩte tũnua twa anabii, o arĩa maarĩ kuo mũthenya ũrĩa itina cia nyũmba ya Jehova mũnene wa ita ciakagwo, o itina cia hekarũ, nĩgetha icoke gwakwo. Nĩgũkorwo mbere ĩyo gũtiarĩ ithũmbĩ kana ũkombori ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ wa nyũmba cia wĩra, ona kana gũkagĩa thayũ ona atĩa he mũndũ akiumagara oime mũciĩ ona kana akĩinũka, nĩ ũndũ wa thũ, nĩ ũndũ nĩ niĩ ndatũmĩte andũ othe mokanĩrĩre, o mũndũ okĩrĩre ũrĩa ũngĩ.
Yes.
No rĩrĩ, ndigeka andũ aya matigarĩte maũndũ ta ũrĩa ndekanire tene, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Nĩ ũndũ-rĩ, makahandaga mĩgũnda yao marĩ o na thayũ, naguo mũthabibũ nĩ ũgaciara maciaro maguo, o nayo thĩ ĩrute uumithio wayo, narĩo irera rĩitĩke riumĩte igũrũ. Na nĩngarathimĩra andũ aya matigarĩte indo ici ciothe.
Yes.
Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa mwatũire muonagwo ta arĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Juda ona ya Isiraeli-rĩ, ũguo nĩguo niĩ ona niĩ ngamũhonokia, mũcoke kuonwo ta mũrathimĩtwo o kũrathimwo.
Yes. Amen.
Atĩ tigai guoya, mwĩyũmĩrĩrie.
Hallelujah. Nĩ twaigua tũtige kĩ? Tuonekire ta tũrĩ arume. Na tũrĩ kĩ? Na ũranunga, ona nĩ ũkũnunga makuona. But today anasema ni siku mpya. Watakuwa akisema umebarikiwa. Watakuwa akiulizana how comes? Huyu alienda wapi? Haya neng'ania. O wewe wetagwo murume. Atari kiene. Hiyo inatendeka maana amesema Bwana, sio mwanadamu. Swahili inatuambia nini?
Bwana wa majeshi asema hivi: mikono yenu na iwe hodari,
Na iwe hodari, tuwe na nguvu.
ninyi mnaosikia siku hizi maneno haya kwa vinywa vya manabii waliokuwapo siku hiyo ulipowekwa msingi wa nyumba ya Bwana wa majeshi, yaani hekalu hilo, ili lijengwe.
Yes.
Maana kabla ya siku zile hapakuwa na ijara kwa mwanadamu, wala hapakuwa na ijara kwa mnyama, wala hapakuwa na amani kwake yeye aliyetoka, wala kwake yeye aliyeingia, kwa sababu ya adui. Nami nalimuacha kila mtu kugombana na jirani yake.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema yale yalikuweko na alikuwa amekubalisha.
Maana watu wenyewe walikuwa watembei na Mungu vizuri, maana walikuwa wajasimama katika kweli na haki, maana walikuwa wajakaa kama vile Bwana alitaka. So wanasema nyinyi ambaye wakati ule kulikuwa hivyo na nikawacha kuwe hivyo, kulikuwa mwezi ona watu wakiitiwa kazi, hata wanyama wenu waitiwe kazi, hakuna kazi, ni vita na kuinukiana na mabaya. Lakini sasa anasema nini? But now I will not be unto the residue of these people as in the former days. Uko wapi?
Lakini sasa sitakuwa kwa mabaki ya watu hawa kama nilivyokuwa siku zile za kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Yes.
Kwa maana itakuwako mbegu ya amani.
Kutakuwa na nini? Na mbegu ya amani. Yesu kasema, amani, amani, amani yangu nimewaachia. Sio kama vile mnapewa na ulimwengu, lakini amani inayopita ufahamu wa nini? Wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mioyo yetu tuache ijawe na hiyo amani, because hiyo ndio Bwana amepatilia wale walio wake ambaye wamekuja kwake kupitia kwake Yesu Kristo. Amen. Tuelewe hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Mwambie mwenzako hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Because kuna wengine kazi yao tu ni kuona watu wanataka, wananifanya, kina nani wameenda, nilifanywa. There's nothing else you think of. Mungu naye anataka nini kukuhusu? Amesema nini? Amekuaminia nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. For but now will not be unto the residue of these people as the former days, says the Lord of hosts. For the seed shall be prosperous, and the wine shall give her fruit, and the ground shall increase, give her increase. Umesoma hiyo?
Kwa maana itakuwako mbegu ya amani.
Mbegu ya amani.
Mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake.
Yes. Yes. Amen.
Nami nitawaridhisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Situkubali tubarikiwe na Bwana. Amen. Situpokee. Siuchukue. Wachana na huyo mwingine ambaye hataki kuchukua. Wacha kumsikiza huyo, because the problem is sometimes hata kusema amen usemi, because huyu ako hapa atasikia nikisema amen. Hadi akauge no kemigwa akiuga amen. Guo njaragie ni mwene mamwe menyaga ni kwenda itendaga kuga. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nikose kusema amen kwa sababu kwa hapo unipendi. Kwanza hiyo ndio naisema vizuri. Haleluya. Because najua ninapokea na ninaenda kupokea. Keite mwirage kendi muhunjagĩrie na akamũrathĩra rĩrĩa gakwamũkĩra Ngai akanengereria. Ngũrathimwo mũmake. Ngũrathimwo mwanyomoke. Reke ngire. Because Baba anasema release. Uliona alitolewa huko na akaamua kuja hapa abarikisha asubuhi. Release. Release. Alafu wale anapatia tondũ ũrenda kũiguĩka nĩ ũyũ ũngĩ ũkiuga ameni. Na mwathani auga rũgama, rathima. Bariki watu wangu. Si amepewa instruction asubuhi. Hapa amesimama mpaka amechoka, abariki. Alafu wewe baada useme amen na usipokee. Uko busy ukiangalia huyu mwingine. Unafikiri utapokea? Nifanye hivi, brother shika. Akose kuleta mkono achukue. Atachukua, atapokea kweli? Hebu tuwe na hekima. Amen. And it shall come to pass. 13.
Kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, ee nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyowaokoa, nanyi mtakuwa baraka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Msiogope, lakini mkono yenu na iwe hodari.
Because anakufanya baraka. Wewe ndio kesho mtu atapiga kwako. He kamutu, wewe urahoyaga kamutu. Wewe ulikuwa unaomba school fees, mtu ndiye atakwambia wewe nisaidie mtoto wangu. Wewe ndiye anataka uwe baraka. Na Biblia imeniambia abariki ili wewe uringie wengine, anakubariki yule uwe baraka kwa mwingine. Bwana asifiwe. Habariki ili wakuone be a blessing. Guoko kuria kwamũkagĩra. Kuria kwamũkagĩra ũka release. No guoko kwamũkagĩra ũkanyita ũguo. Hivi utapewa wapi tena? Na mikono zako saa yote umekunja. Acha niwache kuingia hapo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Hata anasema utakuwa baraka. Hakika utajiona lazima ubariki. Ile yes. Hata miunga ukikaa nazo kwa nyumba zita expire. Bwana asifiwe. Zita expire. Na neighbor hana chakula. Na wewe tena expire. Nisi zili expire. Ibuba. Tondu amwe nĩ mũgĩteaga. Mimi ilifika mahali hata i expire situpi. Sitakufa nikikula. 'Cause I know kuna siku sikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kuna siku sikuwa nayo. Kwa hivyo kwa nini tu? Na siku hiyo ningepata hiyo expire ningepika tu. Andi baba. Na ndio uruge. Haleluya. Utakuwa baraka. Mwambie mwenzako wewe utakuwa baraka. Usijidharau ama uone wewe huna ama ni kitu ambayo imetupwa imelaaniwa. Wewe ndio baba anasema kesho unaenda kuwa baraka. Na si kesho, tuliamua kutoka leo asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunatoka siku ya leo tukiwa baraka. Tumechekelewa ya kutosha. Tumedhihakiwa ya kutosha. Haleluya. Tunasema baba amesema tutaonekana kama waliobarikiwa. Hakika ukiingia mahali wanatishika. Ngai, ucio ni Eric ucio. Ni Eric. Hallelujah. For thus says the Lord of hosts, as I thought to punish you when your fathers provoked me to wrath, thus says the Lord of hosts. And I punished and I repented not. 14.
Maana Bwana wa majeshi asema hivi, kama vile nilivyoazimia kuwatendea ninyi mabaya baba zenu waliponikasirisha, asema Bwana wa majeshi, wala mimi sikujuta. Vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kuutendea Yerusalemu mema na nyumba ya Yuda pia, msiogope.
Bwana asifiwe. Tazama na Gikuyu.
Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, o ta ũrĩa ndecirĩtie ndĩmwĩke ũũru hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu maathirĩkirie makĩng'ũrĩkia, na ngĩaga kwĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ningĩ no taguo matukũ maya njokete gwĩciria atĩ njĩke Jerusalemu o na andũ a nyũmba ya Juda o nao maũndũ mega. Tigai guoya.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ati kama vile yeye aliazimia kufanya na akafanya. For thus says the Lord, as I thought to punish you when your fathers provoked me to wrath, says the Lord of hosts, and I repented not. Kwa hivyo wakati ambapo aliwatandika, wakati ambapo aliwapunish kwa mabaya ambaye alifanya, na yeye mwenyewe hakuona kama hilo jambo halifai, alitimiza yale mapigo. Halo, tweyamwe. Ota ũguo amahũrire nĩ ũndũ ũcio ndeciririe gũtiga kũmahũra, no amahũrire nĩ maũru mao rĩ. Arauga naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndĩcirĩtie atĩrĩ. For thus says the Lord of hosts, 15. So again have I thought in these days to do well unto Jerusalem. Ati sasa nayo sasa yeye alifikiria kutenda mabaya na akafanya na hakukosa. Na anasema basi nayo wakati huu tuko pamoja. Children of God. Anasema hivi, nayo wakati huu basi sasa kuna jambo lingine mpya natenda. Lile nilitenda na sikukosa kutenda, maana nilikusudia na nikatimiza na nikawatengeneza vilivyo. Lakini sasa anasema, so again have I thought in this day to do well unto Jerusalem and to the house of Judah. Fear not. Tathoma na Gĩkũyũ. Tũrĩkĩrie hau.
Nĩ ũndũ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, o ta ũrĩa ndecirĩtie ndĩmwĩke ũũru hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu maathirĩkirie makĩng'ũrĩkia, na ngĩaga kwĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga.
Yes. Yes.
Ningĩ no taguo matukũ maya njokete gwĩciria atĩ njĩke Jerusalemu o na andũ a nyũmba ya Juda o nao maũndũ mega. Tigai guoya.
Hallelujah. Ati ecirĩtie atuĩke kĩ? Na ndarerisho. Niulize, kwa sababu anaenda kukutendea na amesema kwa mabaya alitenda na hakuna angestop. Kwa mazuri ndiye anakuja mtu kustop. Ndiye atapinga. Ashike mkono wa Mungu aseme wewe usiinuliwe usabarikiwe. Mungu asikufanye baraka.
Mema, ninaenda kubariki, ninaenda kuinua. Nimesema umepona, nimesema wewe ni mbarikiwa. Unabarikiwa ukienda, unabarikiwa ukirudi, unabarikiwa katika mashamba, unabarikiwa katika mataoni. Si amesema mizabibu na kila kitu itakuwa ikimea vizuri, umande utakuwa ukiteremuka, hakuna siku tutakaukiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hakuna kilio tena. Kwa hivyo wana wa Bwana, siku ya leo hebu tutoke kwa hii nyumba tukijua ya kwamba mimi hata kama ninaona na macho, kile ninaona na macho sio hivyo Baba ameniambilia. Mimi kile ameniambilia ni baraka. He's lifting up me up to another level. Height ingine watu watakuwa wakisema haiya ae kaija bebe rathimagwo kendwe rarũgamaga. Hallelujah! Because that says the Lord. Sio mwanadamu. Amesema kama siku hizo alisema na akatandika na hakuna aliweza kustop. Naye vile anakuja kubariki, hakuna atakayeweza kustop. Hallelujah. So today is a new day. Ni mwanzo mpya. Tupokee huu mwanzo mpya. Tutembee nao. Tuitike waliyebarikiwa, maana hivyo ndio amesema. Na kwa sababu ametuambia tusiogope, do not fear. Wewe dakika hii unaona situation yako ni kama kitu ambaye haiwezekani. Ni leo tu. Ni dakika hii tu. Haleluya. Ni sasa tu. Kesho watakuja kukuinamia. Si Bwana na wabariki.